Hapo zamani za kale, kwenye msitu mkubwa palikuwa na fisi mjanja kwa jina Hector. Hector alikuwa na tabia ya kuwatega wanyama wadogo na kisha kuwatania. Hector alipata barua akiwa kwenye matembezi yake msituni. Barua ile ilikuwa ya karatasi ya dhahabu yenye maandishi, ila Hector hakuweza kuyaelewa maana hakujua kusoma. Wakati huo pakatokea nungunungu mdogo.
Jambo bwana, umetoa wapi barua hiyo?
Halikuhusu hilo.
Oh, sawa basi. Kwa hivyo waenda kutufunza kwenye kambi pia? Siwezi enda sababu sina mwalimu.
Wakati huo fisi alipata wazo kumdanganya nungunungu ili ahudhurie maandalizi hayo ya mafunzo kambini. Akifika kule awakamate wanyama wote wadogo awafanye mlo.
Kwa kweli mimi ni mwalimu, ila nimesahau miwani yangu, hivyo siwezi kusoma eneo ambalo hafla hii inafanyika. Tafadhali nipeleke.
Nungunungu alikubaliana na Hector akampeleka. Hector alishikwa na tamaa sana, mate yakamdondoka kila alipoona wanyama wadogo kambini. Hector alianza shughuli yake ya kuwawinda wanyama. Hapo akamuuliza nungunungu asitoke mahali alipo hadi kivuli chake kipotee. Hii ilikuwa mbinu ya kumzubaisha nungunungu ili Hector akawawinde wanyama wengine. Hector alimuona sungura akikusanya kuni ya kuwasha moto wa kambini. Ili kumkamata, alichukua karoti na kufunga kwenye kamba kisha kumrushia sungura. Sungura alipoona karoti, alianza kuisogea ili aile. Hector naye alikuwa anaivuta kamba ili sungura amsogee. Sungura alipokaribia tu, nungunungu naye akatokea.
Mwalimu! Nini?
Kwa mara ya kwanza, nungunungu alimzuia Hector kumla sungura. Hector alimpa nungunungu tena kazi ya ziada ili amzubaishe ndiposa apate nafasi ya kuwawinda wale wanyama wengine kambini. Hector alimtuma nungunungu aende akahesabu mistari iliyo kwenye mbao ya mti uliokatwa. Nungunungu akawa mtiifu na kufuata maagizo ya mwalimu wake Hector. Baada ya muda, nungunungu alirejea. Cha ajabu ni kuwa alimpata fisi Hector akiwa amevalia ngozi ya kondoo akicheza na kondoo wengine pale kambini. Punde tu Hector alipokuwa akijiandaa kumkamata mmoja, nungunungu alimuita.
Mwalimu!
Kuna nini tena?
Nimemaliza kuhesabu mistari ile. Idadi yake ni 150. Hili lamaanisha nini?
Hilo lamaanisha basi umejua miaka ya mti huo.
Hector aliudhika sana na mwanafunzi wake nungunungu. Aliamua kumtuma mbali sana ili kumzubaisha tena kwa mara ya tatu. Wakati huu alimwambia afuate nyota ya kaskazini. Atakapoipata atakuwa amefikia moto wa kambini. Nungunungu alimtii mwalimu wake na kuondoka. Jua lilipotua, anga lilijaa nyota za kung'aa. Hector alijificha kichakani ili awategee wanyama wale waliokuwa kambini. Moto ulipozimwa, wanyama wakaanza kuelekea kulala. Hector aliruka kutoka kichakani na kuwafukuza wanyama wote wadogo. Tusaidieni! Ni fisi! Ni fisi! Tusaidieni! Wanyama walipokuwa wakikimbia msituni, nungunungu alitokea na akashangazwa na alichokiona.
La! Kumbe hakuwa mwalimu, alinidanganya.
Nungunungu alirusha mishale yake na ikamzunguka Hector asiweze kupotea.
Nisaidieni, niwacheni niende. Naahidi sitawakimbiza wala kuwakamata tena.
Kumbe hukuwa mwalimu. Nilikosea kukuamini. Ondoka hapa sasa au nikuongezee mishale yangu.
Nungunungu aliondoa mishale yake iliyomzunguka Hector.
Hector aliondoka kwa kasi mno asiangalie nyuma. Usiku huo, Nungunungu alizawadiwa zawadi yenye heshima sana kwa kuwa aliwaokoa wenzake sana kwa kutumia maarifa na ujasiri vyema. Huu ndio mwisho wa hadithi yangu.